أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العلي العظيم. Tulikuwa katika darsa ya yana walieleza neno usra, familia, katika lugha ya Kiarabu, na nilinukuu darasa ya yana wataalamu watatu wa lugha, akiwa ni Fairuz Abadi katika kitabu chake Al-Qamus, Ibn al-Athir katika kitabu chake An-Nihaya, na pia nikanukuu kutoka kwa Al-Mu'jam al-Wasit. Tukapata kwamba lugha ya Kiarabu imetambua neno usra kuiita familia ikitokamana na neno la asri, na neno asri linamaanisha kufunga, nguvu, mshikano, kudhibiti. Na hii ni zitu zataka zifahamike kwamba penye familia ni mahala panapokuwa na mshikamano, penye familia ni mahala panapokuwa na umoja, penye familia ni mahala panapokuwa na nguvu, penye familia ni mahala panapokuwa na nidhamu na udhibiti wa mambo. Vile vile tukaona katika matumizi ya kilugha neno familia linalotumiwa kwa maana pana zaidi ya baba na mama na vijana, bali latanganya wale jamaa wote na wenye nasaba na wenye ukwewa na mashemeji wote waingizwa katika neno familia. Kwa hivyo mafuhumu ya familia katika lugha ni pana na ya kurudiana zaidi na mtazamo wa Kiislamu kuliko mtazamo wa Kimagharibi. Ingawa leo katika matumizi pia hutumika neno familia kwa watu walio na lengo moja, hata kama hawana uhusiano wa kidamu. Latumika leo katika misamiati, hususan katika hizi unit au union. Mfano leo utasikia watu kwambia usratul muallimin, family ya walimu. Watu utasikia wakwambia mathalan usratul fannanin, familia ya wale wanasanaa. Waweza kunena kwa kwetu mathalan familia ya wavuvi, familia ya wakulima, familia mathalan ya wakataji boriti. Kwa hivyo neno familia pia mara nyingine katika lugha linatumika kwa kila kundi la watu ambao wanawekwa pamoja na lengo moja, ingawa kati yao hakuna uhusiano wa nini, Wakinasaba wala wakidamu wala wakiukwewa wala wakishemeji. Pengine waweza kuwa watu ni kabila tofauti tofauti, lakini wamekutana katika lengo moja. Pia hutumika neno familia. Hii ni lugha. Leo nataka kuzungumza katika elimu za kijamii. Wataalamu wa kijamii wasemaje kuhusu familia? Ndio mwisho tufike kwenye Qur'an, nayo yasemaje? Tumewasikiza wenye lugha, tuwasikize leo wataalamu wa kijamii. Kesho inshallah tutaisikiliza nini Qur'ani ya tuambiaje. Ukirudi katika kutafiti zitabu za kijamii, hata mara nyingine utazungukwa na akili katika kupata neno linaloitwa taarifi ya usra, maelezo kuhusu familia. Kila mmoja aizungumza kisampuli yake. Sababu nini? Mimi katika kusoma nimezipata karibu 26, karibu taarifi 26, na kila moja yazungumza kivyake, lakini sina, nafikiri itatuchokesha tukinena tutazisoma zote 26. Napenda tuje na mwelekeo huu. Mwanadamu akiwa haongozwi na mbingu ana tatizo la mtazamo finyo. Kwa wataalamu wengine wanasema an-nadhara al-mu'attara, mtazamo umezofremiwa. Fremu ile yaweza kuwa yasababishwa na mambo mengi. Nitawapa mifano, hata nizungumze kielimu nije kwenye mambo mtayaelewa. Ima yaweza kuwa ni fremu ya hawa, au yaweza kuwa ni fremu ya maslahi, au yaweza kuwa ni fremu ya ufinyo wa mawazo yake, hata kama hakuna maslahi wala hawa. Leo mfano, jaribuni, tuko kwenye siasa sasa hivi, utasikia kila mtu ataka kiongozi ambaye ana maendeleo. Hili neno watu wote ulinena. Ulize kila mtu ataka tutaue kiongozi mwenye maendeleo, na kila ampigiao debe ule amtakao, utamwona hoja anayotumia ni nini? Ni maendeleo. Lakini ndugu yangu, alatakuwa kalamu na buku wandelangoni mpaka Mkomani, sikwambii Lamu County, msimamishe mmoja mmoja akufanyie define ya maendeleo ni kupe definition ya maendeleo, I define, yani kwa mtazamo wake au na maendeleo ni neno sote twalinena, kila mtu kila siku kwamba maendeleo, maendeleo, nataka maendeleo, kufanya maendeleo. Lakini hebu jaribu muwaulize kila mtu kivyake, na taguani categories tofauti. Muulize wazee, vijana, katikati, wanaume, wanawake, wasomi, mahamali, yani tanganya katika ile yako, kisha uniletee katika kitabu uangalie mpaka magharibi, utapata taarifa ngapi za maendeleo. Kuja kuona kila mtu ayaangalia maendeleo kwa mtazamo wake. Mtu kama mathalan sasa yao una vijana zake kusomesha, na limsumbualo yeye ni mambo ya nini? Ya fees. Itakuwa kwake kiongozi mwenye maendeleo ni ule ambaye atakuja kufanya nini? Kutoa fees kwa watu, kwa sababu kwake yeye lile ndio limefremu mato yake, haoni tatizo isipokuwa lile. Mvuvi atakuwa yeye tatizo kubwa kwake maendeleo ni ule kiongozi kuleta neti na kusahilisha masala ya nini? Ya mvuvi. Yeye masala kutatiwa kapro hakutiwi kapro kwake hayako kabisa kwenye mizani ya nini? Ya maendeleo, kwa sababu yeye mtazamo wake umefremiwa na yeye asubuhi alikuwa kushika jarife na kupanda jahazi na kwenda pwani na kurudi, haoni lingine, na aweza kuyaona mengine yote yafanywao ya upuzi.
Tumeelewana vizuri sana jamani? Mfuate muuzaji sokoni, muulize wewe, katika huu uchaguzi mpya utakaokuja, wakati utakapokuvoti, wataka kiongozi mwenye maendeleo, hebu nieleze maendeleo kwa mtazamo wako ni gani? Utampata muuzaji soko, yeye mtazamo wake wa maendeleo ni tofauti na mvuvi. Mvuvi mtazamo wake wa maendeleo tofauti na nani? Na mkulima. Wahakadha. Sasa, na hili ndio nakusudia, mwanadamu ana tabia mara nyingi ya kuyatazama mambo na kuyatathmini mambo wanaoita kwa nadhara ta'tiria, mtazamo umezofremiwa, ima umefremiwa kwa hawa, ama umefremiwa kwa maslahi, ama umefremiwa kwa anayoyaona, hajaona mengine isipokuwa yale hayamgusa. Ndipo mara nyingi utawaona hata katika kutathmini watu, kwa hiyo katika kutagua ambao hayana. Sasa hata katika kutathmini alokuwa ni sharti mvua ile ilimtanganya, ndio utasikia kuambia kiongozi ule ni nani sawa sawa, ima na yeye alikuwemo katika wale waliopigwa na mvua, au yeye alikuwemo katika kamati za CDF, au yeye alikuwemo katika, almuhimu alikuwa nayo fanya nini umo. Na haya ndio matatizo makubwa tulionayo mengi leo, si katika siasa tu, si katika siasa, katika mambo mengi tuna tabia ya kupinga mambo kama sisi hatumo ndani, lakini mambo yale yale au kama yale yakifanywa kawa na sisi tuko ndani, huwa mambo hufaa sana. Nimeeleza sana mara nyingi. Utakuta watu hapa walikuwa wakipinga maulidi, mfano ukiambiwa fanya israfu, keti kukipikwa majungu ya wali, watu wakila. Kwani Uislamu una matatizo mangapi leo? Kuna mayatima wataka kusomeshwa, kwa nini senti zile za kusomea maulidi hawapewi nani? Mayatima. Utaziona kilogic ni dalili, mara utamwona ule ule huyo uko kwenye kuwafanya tende, umetuletea boksi 400 za tende, yatima haenda skuli shehe. Kwa sababu hii ni muassasatul Haramain yatoka haji, yatoka Saudia na mimi niko mbele. Kwa hivyo kugawanya tende hizi hufaa, lakini kugawanya wali wa maulidi haufai. Na tende na wali wa maulidi hautatui tatizo la education wala la yatima kwenda nini? Kwenda skuli. Sijui tumeelewana vizuri sana jamani. Lakini kwa sababu kwenye tende yeye ndo alikuwa sahibul maqami, huku kwenye wali wa pilau sahibul maqami alikuwa nyingine. Kwa hivyo hili la huku halifai, na huyu naye wa sahibul maqami wa pilau naye itanenda na ule sahibul maqami wa tende afanye nini? Na siku zikiwa zitashukia kwake zile tende zitakuwa ufaa sana. Simba ngapi kwa tukiwaona wakituambia uketi mkijenga misikiti tu, wataka kujengwe nasari bwana. Leo wameketi wao mbele, wameaminiwa na matajiri, huona kutuongezea misikiti tu. Sio mupo na mimi vizuri sana. Wangapi waliketi kinena wakitukana viongozi wa dini, fanya nini? Wakizia ujenga misikiti tu. Kwani Uislamu ni misikiti tu? Uislamu ataka hospitali, Uislamu ataka nini? Nasari, Uislamu ataka nini? Hewala. Leo tumewaona nyinyi kila mpatapo nafasi hata penye msikiti kijijini hatua 10 hana mkajenga ngine. Hivyo the problem si kujengwa msikiti. Utaruta na tutafanya hiyo madonors hawakubali, madonors wetu wakieti kwenda sehemu za msikiti. Oh, kwa hivyo wale waliokuwepo kwa hivyo hivyo. Waeleze watu tatizo la kihakika. Tatizo liko kwenye mentality ya matajiri wa Kiislamu. Hawajaweza kufahamishwa kwamba kulipa fizi ya yatima yaweza kuwa ni bora kuliko kuweka tende Ramadhani. Problem iko hapa, haiko kwenye ule shekhe hawajaona tende. Hata siku kaondoka mimi ukia wewe ukasafiri ukaenda Saudia ukaenda Irani, ukaenda utapigwa kwa tende. Ukienda ukimfahamisha utaka kujenga hospitali, yeye hajafahamu masala ya hospitali nini, ni kama kujenga msikiti. Ukienda utapoa ng'ombe pia na wewe utinde. Ukienda utapoa mbuzi na wewe pia utinde. Ukienda utapoa unga pia na wewe wawanye nini Ramadhani.
Huwezi kubadilisha system kwa sababu hujabadilisha aklia ya dona anaotoa misaada hii, lakini huteka advantage. Na hivyo hivyo leo CDF mathalan, kabla ya kuja kwenye county government, kila alokuwa akijua akenda akisoma sharia zilizopitishwa katika bunge ya zile pesa za CDF anaopewa mbunge, ana khiari ya kuzitumia anavyotaka yeye, au kuna mwongozo umemwekea kwa percentage atumie. Kila mtu anaojua na ambao hataki kutumia winga wa watu ataelewa kwamba hawa walikuwa wamepewa sijui asilimia ngapi ya education, asilimia ngapi sijui ya kadhaa, na hawezi kukiuka polisi kama hizo. Lakini kwa kuwa watu mara nyingi kwa hawajui, kija ukitumika ignorance za watu, ukaambiwa ametoa hizi tu kwa basari, yeye amepokea ngapi? Yamtoa milioni 30, basari toa milioni 2. Same problem iko leo, wewe umepokea 7 billion, basari umetoa milioni ngapi? It is a policy. Kwa hivyo mabadiliko si kuja mwingine atabadilisha, ni kubadilishwa nini? Sera na kanuni ambazo zitaweza kufanya nini? Kuleta mabadiliko yao. Sitaki kutoka kwenye mada sana, lakini ni hizi zitu lazima tukiziweka kwenye mifano tuzifahamu. Kwa hivyo muulize kila mtu leo maendeleo ni nini? Kila mtu atakujibu maendeleo kulingana na maslahi yake au matatizo yamezungumzunguka yeye. Yeye uliona tatizo kama mathalan dereva wa gari, yeye ayua tatizo ni kule kupandishwa na kuteremshwa. Yeye mbunge bora kwake ni atakaokuwa kumuondoshea matatizo ya barabarani ya kuteremka na nini. Mengine shughuli zake mai kutoka hayatoki, yeye hayamuhusu. Hivi ndivyo wanadamu walivyo. Na hivyo hivyo waulize watu siasa ni nini, kila mtu atakujibu kwa mtazamo wake. Na hivyo hivyo ndivyo wataalamu wa kijamii walipokuja wakajiuliza familia ni, kulipatikana karibu taarifa 26 au zaidi, kwa sababu kila mtu alikuwa aitizama familia kwa mtazamo wake na kwa pembe fulani, na si lazima kwamba wako makosa. Aya wakakwambia maendeleo ni kutoka mai, amepata, lakini yeye ameangalia angoli moja. Aya wakakwambia maendeleo ni kuwakataa, amepata, lakini ameangalia angoli moja. Aya wakakwambia maendeleo ni kufanya nini? Ni kuboresha mambo ya elimu, amefanya nini? Amepata, lakini si kila kitu ni elimu. Na hivyo ndivyo familia. Sasa nimezigawanya rai za wataalamu wa kijamii kuhusu familia, ziko na mitazamo mitano. Zote taarifa 26 za rudi moja katika hizi tano. Kuna watu wameitazama, nisikilizani, na wengi tuko hivyo, hatutoki moyo katika hizi hapa. Kuna watu huitazama familia mahala pa kutawali. Kuna mtazamo huu wataalamu waita al-ittijahu at-tafauli, au inaitwa al-madrasa at-tafauliya, ndipo mahala pakukomaa, wewe ndio boss. Huku ndeza kuwa wewe kufagia, upea, kuosha zombo, lakini pa mwisho ambapo waweza kusimamisha bendera ya utawala wako wapi? Nyumbani, mbee ya mkeo na mbee ya nani? Ya watoto wako. Sasa hawa wameiangalia familia kiasi hiki. Sikiliza anaposema mmoja, anapotoa taarifa sasa ya familia baada ya kuwa wao, anena al-usra, familia, ma hiya illa majmua, ni mkusanyiko minannasi wa watu, tatafaalu fi ma bainaha, unaoathiriana. Atafaulu nani? Huyo amrisha, huyo apokea. Kwa vizuri sana, inaoathiriana baina yao, min khilali tawasuli lafdhi, kupitia mawasiliano ya kimatamko au ghairihi, au ya aina nyingine. Aendelea, niwafafanulie zaidi. Wa anna nidhama al-usra, mfumo wa familia, mithlu nidhami al-harami, ni kama mifumo mingine inayoanza na mkubwa na chini yake na chini yake mpaka chini, zinaitwa An-nidhamu al-harami haithu yafrudhu ra'su al-haram, kichwa cha yule haram ambaye ni baba, yafrudhu saitaratahu, pale ndio huonesha saitara yake. Na atoa mfano familia zenye mtazamo huu, nasema angalia mfano baba, baadhi ya mababa anapozungumza na vijana zao hakubali kabisa mtoto amkatie maneno yake kabla hayamaliza. Tena anapokuwa anamwambia kitu, amsomea, amfundisha, amrakibisha, utasikia usinikatie maneno, ngoja nizungumze mpaka nimalize. Lakini baba yule yule yeye hujipa haki wakati mtoto amwambia kumsimamisha na kumkatia, na kwake huo tatizo. Umeelewa vizuri sasa? Utamwona kijana wewe umemsomea, kwa nini uko na madrasa, mambo gani haya ufanyayo, kwa nini ufanya mambo haya? Na akijaribu kutenda, usijamaa, ngoja mmalize kunena mpaka amalize. Akimaliza sasa umempa nafasi ya kueleza, baba wajua mimi nilipoamka, hukuamka, ngoja amalize, ngoja afanye nini, amalize na yeye. Lakini waona kwamba la, yeye ni tofauti na wewe. Wewe hana haki ya kukukatia maneno ukinena, wewe unao haki ya kumkatia maneno. Kwa hivyo hiyo ni nidhamu ya bosi na nani na mfanyikazi. Hizo ni katika aina ya familia zinaoendeshwa kibosi na nani na mfanyikazi. Na si lazima bosi awe baba, lakini mara nyingi huwa nani? Ni baba, na aweza kuwa bosi akawa mtu mwingine katika ile familia, kutegemea na hali za kimazingira zilizoko pale. Huu ni mtazamo. Sasa ukienda kwa wataalamu wa kijamii utawaona baadhi yao wameieleza familia kwa mtazamo huu kwamba ni mahala pa kutawaliana. Pili, kuna baadhi ya wataalamu wa kijamii wana mtazamo waita ibtijahu siraa. Hawa waiangalia familia mahala mchungu cha zita, mchungu cha zita kwa lugha fupi ya Kiswahili ni mahala pa kuteta. Sikilize mfano wa watu hawa wasemaje. Sikilizeni huyu anapoieleza familia. Asema al-usra, familia, majmu'atun min as-sira'at, ni mkusanyiko wa mivutano, khasata baina zawjayn, hasa hasa baina ya mume na mke. Wahia, na mivutano hili iliyoko ndani ya familia, najima, mara nyingi hupatikana an adami wujudi adala, kukosekana uadilifu, fi tawzi'i alwajibati walmas'uliyati, katika kugawanya majukumu na wajibu wa zile familia. Wa fil ghalib, na mara nyingi asema murtabitun, hunu ugomvi ulioko ndani ya familia una uhusiano bisirai ala sulta wal mali, kugombania nani atakuwa mtawala zaidi pale kwenye ile familia, nani atakuwa amri zake ziko juu zaidi, na mali yaliyoko kwenye ile familia. Mara nyingi ndio yanaosababisha familia kuleta nini? Mivutano. Sasa huyu akitajiwa neno familia, yeye hukumbuka nini? Huona zita au ni kitu chochote. Sijui mnielewa vizuri sana, nimepiga mifano mimi kama ule mvuvi hendi kuvua, akitajiwa gavana, akitajiwa seneta, akitajiwa uchaguzi, akitajiwa maendeleo, yeye huona nini? Jarife lake iketizie pale, hayaweza kushuka kwenda kufanya nini? Kuvua. Hawa wana mtazamo namna hiyo, waiona familia matatizo. Ni kweli nawaambia, familia inayo matatizo, lakini si matatizo kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na ni wapi pasipokuwa na nini? Na matatizo. Na ni wapi pasipokuwa na mivutano penye wawili na zaidi ya wawili wanaoishi pamoja? Tatu, kuna wataalamu wamekuja kuieleza familia kwa mtazamo wanaoita almadrasa alwadhifia au alitijahu alwadhifi. Watani wape mfano. Sikiliza hili swali. Ni nini kisu? Ni nini kisu? Aweza kuya mtu wa kwanza akakwambia kisu ni silaha inayotengezwa kwa chuma na kutiwa mpini wa mbao.
Nikieleza makieleza kisu. Nikieleza. Mwingine atakuja atakwambia kisu ni chombo tunachokitumia kukatia. Amekieleza kisu ama hakukieleza? Amekieleza. Maona tofauti ya maelezo mawili? Maelezo ya kwanza yaangalia bunia, jengo la kisu na zitu zinazotumika kukitengeza kisu. Hii tunaita taarifu mahawi, taarifu bunyawi. Waeleza muundo. Kama tukwambie nyumba ni nini? Kwambie ni mawe na simiti na chuma na nini na mtanga. Wewe waieleza nyumba kupitia element ambazo za uiunda ile nyumba. Na mwingine atakwambia nyumba nini? Nyumba ni mahala unapoweza kuishi na kupumzika. Hapa wewe wakieleza kitu kupitia nyadhifa zake. Hada nusamihi taarifun wadhifi. Ile ya kwanza tunaiita taarifun bunyawi. Sasa hawa wamekuja kuieleza familia kupitia nyadhifa, ndio ikaitwa almadrasa alwadhifia. Waiangalia familia kuangalia kazi zinazofanywa na nini na familia. Wanena al-usra mathalan wahdatun ijtimaiya yatarabba fiha al-awlad wa yusbihuna ajza'an saliman fi al-mujtama' al-islami au fi ayi mujtama' insani. Anakwambia familia ni mahala panapozaliwa vijana wakalelewa na wakawa kesho ni memba wamezokamilika wanaoingia katika jamii kutoa mchango wao. Sasa wewe waieleza dauri na wadhifa wa nini wa familia. Hawa pia wana wale wa kwanza wameangalia mahala pa kukomanda na kuweka utawala. Hawa wale wa pili wameangalia ni mahala pa kuteta. Hawa watatu wameangalia ni mahala pa kuyea na kuzaa vijana. Wakaja wanne, hawa wanaitwa almadrasa almuassasatiya au alittijahu almuassasi. Hawa wameiangalia familia kama taasisi nyingine za kijamii, kama kuiangalia skuli, kama kuangalia serikali, hizi taasisi za kijamii. Wameizingatia familia ni taasisi iliyokamilika yenye mwongozo na kila kitu chake. Wengine watano wa mwisho au makhabithi kidogo, nafikiri ni Freud huyo. Nakuja kuwaeleza Freud ni mtu gani, Myahudi huyo. Ameitizama familia kwa mtazamo wa kisaikolojia, waita al-ittijahu wa tahlilu nafsi. Kuyasema ni wakomunisti hao. Familia ni mahala panapochangia kiasi kikubwa kutengeza kitu kinaitwa ana. Ana, sikilizani vizuri sana. Ana Kiarabu ni nani? Mimi. Hakuna shaka ulimwengu mzima leo kwa dini zote na watu wote kwamba tabia ya mimi ni katika tabia mbovu sana, na msingi wa matatizo mengi mnayoyaona haya yaanzishwa na kitu kinachoitwa nini? Mimi. Na ndio utaona kuna zitabu zimetungwa kamili zaeleza maradhul anania, maradhi ya umimi. Wakomunisti wao wameenda zaidi ya hapo. Wakomunisti wamekuja wakasema matatizo yote haya ya ulimwengu, wajua nini nini? Ni hii kwamba kila mtu kunena mimi, ni changu, ni chetu, nini. Hii ndio inaleta nini? Matatizo. Sasa msingi wa kwanza wa kikomunisti ni kuvunda kitu kinachoitwa kumiliki, kunena hiki ni changu. Hakuna kwenye ukomunisti, hakuna taban kitheory, practical masala mbali. Ndio ule ukiitwa Tanzania ujamaa, ndio hiyo ishtirakia. Watu wakapokonywa majumba yao, wakapokonywa mali yao, yote yakawa ni mali ya nani? Ya serikali. Lakini hakuna mwananchi aweza kunena hiki ni changu. Wasema mkiondosha hii masala hiki ni changu, matatizo katika dunia yatafanya nini? Yataondoka. Wengi ni hununi.
Haya ni mada marefu, inshallah tutakuja kuzungumza siku moja katika misingi ya kiuchumi kati ya Uislamu na demokrasia na rasmalia na capitalism na ukomunisti. Sitaki kuingia leo, lakini nitakuja hapa. Hawa wanena familia ndipo kiwanda kinapoanza kutengeneza kitu huitwa nini? Mimi. Ndio hiyo wanayoita al-ittijahu psychology. Sema mtoto akizaliwa hajui maana ya mimi. Leo mwangalia hayawani amezaliwa shamba, hana familia, yuwa changu, ana mti wake, ana kitambu chake, ana mwembe wake. Shaya mwitu wote na popote mpa yoyote. Lakini nyinyi binadamu, kwa nini? Kwa sababu ulianza nyumbani, wewe ulitoka kwenye matumbo ya mamako na choto, ukaanza kuambiwa nguo yako kwa vizuri sana, senti zako, mpaka mkitiliwa wali, kiteweo chako, kitanda chako, bershiti yako, tauli yako, sabuni yako, zitabu zako, begi lako. Sasa hii yako, lako, chako, zote hizi zilidevelop kidogo kidogo kwa yule mtoto tangu haelewi maana ya ana mpaka akaja akaijenga, mpaka akafika wakati. Na ndio utaona leo watoto wadogo pamoja na kwamba wanayo ile ana, lakini ana yao ni dhaifu na wako wapesi kushare. Wakubaliana na mimi nafikiri. Leo mchukue mtoto wa miaka 5, 6, 7, utamwona akipata kitu na marafiki zake ni mrahisi kufanya nini? Kushare. Atakula na wao pamoja, hata nini? Kuliko kila ukikua sifa ya kushare huenda ikifanya nini? Ikipungua, na sifa ya umimi huenda ikifanya nini? Ikipanuka. Sasa hawa wasema familia hili ndio familia. And that's why hatuiungi mkono hii, mimi naieleza tu, nitakuja wakati wa kujadiliana na wakomunisti. Wakomunisti walifika wakati wakasema, ili tuweze kujenga jamii ya kikomunisti ambayo itaweza kutekeleza malengo yake, ni lazima kitu kinachoitwa familia kifungwe. Sana. Na ndio watu wa kwanza walioanzisha kitu kinachoitwa nasab. Wao wakiziita durul hadhana, na nitawasomea maneno yao. Lengo la kuanzishwa durul hadhana ni kudestroy kitu kinachoitwa nini? Familia. Ili mtoto akianza kufahamu asijue baba wala nini wala mama wala nini, ajue kwamba yeye ana intimaa ya hii dola kwa maana mapana zaidi. Hajui masala huyu familia yake, huyu mruye, huyu mkazani yake, zitu hizo ndio huleta matatizo makubwa katika dunia. Wengine umeshtuka ya kusikia maneno haya, lakini haya yamezungumzwa katika kongamano na katika speech, na ni zitu zimeandikwa katika zitabu, na ni zile huitwaje resolution, sio zilizopitishwa wakati wa kuja kunena vipi watajenga ukomunisti. Lazima wakanena tukimalize kitu kinachoitwa nini? Family. Lazima, kwa sababu family ndipo mahala kunapolelewa burjuazia. Burjuazia nini? Hii fikra, kwa sababu komunisti katika fikra yake hakuna watawala, hakuna kutawaliana, kila mtu aishi kivyake. La alounda fikra ya kutawaliana ni familia. Kwa kutumia udhaifu wa wanawake, mwanamume huku mtaweza kuanzuka la mwisho hana wezalo, lakini pale akiingia huwa bosi yeye akajenga saitara yake. Ndiyo kitu cha kwanza, utawala wa kwanza ulioundwa duniani ni utawala wa nini? Wa familia. Ukaja ukatengeneza utawala wa kabila, ukaja ukatengeneza utawala wa serikali. Ili kusiwe na utawala wa serikali ambao ndio theory ya ukomunisti, we have to destroy mizizi iliyoleta nini? Utawala huu. Ukiwa mzizi wa kwanza ni kitu kinachoitwa nini? Family. Kitu kinachoitwa baba, na baba akishakunena lazima watu watekeleze. Hiyo ndio dictatorship. Tupo vizuri sana. Kitu kinachoitwa huyu ndio msimamizi. Wakaja wakaifasiri hivyo familia. Hili ndio mitizamo ya ndugu zangu.
Nataka mbele ya hizi taarifa za kijamii kusimama na nukta nne nimalize darasa yangu ya leo. Kesho tuingie katika Qur'ani nayo yasemaje, au wataalamu wa kijamii. Nataka kusajili nukta nne mbele ya watu hawa. Nukta ya kwanza nimeieleza na ifupisha. Tatizo la wataalamu wa kijamii katika maelezo yao kuieleza familia yamehukumiwa na mtazamo finyo na kufremiwa akili zao katika kuiangalia familia katika upande wake mmoja bila ya kutilia maanani pande zake nyingine, na ndio zikawafikisha mara nyingi kwenye matokeo ambayo sio ya sawa katika kuitazama familia. Pili, ukizifuatilia taarifa za kimagharibi kuhusu familia utazipata ni taarifa za ipa maana finyo familia, kinyume na lugha tulivyofahamu jana, na kukomana kwenye mume na mke na vijana. Wengi katika wataalamu wa kimagharibi waiangalia familia kwa mtazamo kwamba familia ni baba na mama na vijana zao basi. Tatu, nyingi katika taarifa za wataalamu wa kimagharibi hawakujali kijana yule anaotiwa kwenye ile familia awe amepitia ndia ya halali. Hawana sharti hiyo. Almuhimu awe ni kijana chako kibiology, lakini alizalika katika mazingira ya ndoa au alizalika katika mazingira ambayo si ya ndoa, wao kwao hiyo haimfanyi awe memba ama asiwe memba. Almuhimu ni mwana. Bali wamekwenda zaidi ya hapo, wamekwenda hata ambaye si wako kisharia wala kibiology. Vijana wako aina tatu, ndugu zangu, nataka hii misamiati muizoee. Kuna ibnun biology, kuna na ibnun shar'i au walad kwa uzuri. Ibnu ni mwanamume tu, walad inatumika kwa mwanamume na nani na mwanamke. Kuna waladun biology, kuna na waladun shar'i, kuna na waladun bitabanni. Kuna kijana atokamana na wewe, ni mai yako, ndio maana kibiology ni mai yako, amezalikana, lakini amezalikana katika mazingira ambayo si ya ndoa. Ule tunasema kibiology ni nani? Ni mwana, lakini kisharia si mwana. Wa ila athari za kimaumbile utamuona ufanana na wewe, kisijua na kadhaa, zote zile atazitakuwa athari za kibiology, lakini athari za kisharia hakuna. Minal irthi, kurithi nini, hizi ndio tunaziita athari. Kisha kuna mwana wa kisharia ambao ni wa kibiology na ni wa kisharia. Kisha kuna na mwana hahusiani na wewe kibiology wala hahusiani na wewe kisharia, kama ule mwenye kumtunda ndiani tukasema huyu umemfanya mwanangu wa adopt, sio ile ndio tunaita Kiarabu ni atabani, kumfanya kijana awe ni wako. Sasa wazungu katika kutoa taarifa za familia hawakuweka sharti yoyote kuhusu kijana kuzingatiwa ni memba katika familia. Katika mambo haya matatu yote yawezekana. Ima awe mwana kibiology au kisharia, au hata umemfanya nini, umeandikisha, bora umekwenda kotini, umesaini document, umesema fulani nani ni mwanangu, na finatija atakuwa na haki zote. Hapo hii kinyume na nani? Na Uislamu. Uislamu haumzingatii kijana isipokuwa awe ni waladun shar'i peke yake, ndio atazingatiwa ni memba katika nani? Katika familia. Walobaki si memba katika familia. Nne, ukizifuatilia hizi taarifa za watu wa magharibi utaziona nyingi hazikuweka sharti ya ndoa. Memba si ni mume na mke na vijana, nimeonyesha vijana hawakuwekewa sharti ya kuzaliwa kisharia wala nini. Na mume na mke katika kuanza mahusiano yao ya kifamilia si lazima wawe wamefanya nini, wameoana. Ni muhimu wawe hushirikiana kuishi pamoja. Kwa hivyo mwanamume yoyote anayekubaliana na mwanamke mwingine yoyote wakaamua kuishi Pamoja kama mume na nani na mke washakuwa ni nani? Ni family kimagharibi. Kwetu sisi si family. Pengine baadhi yenu mweza kutoa fikra, stadi tueleza maneno, kila mtu ayajua hayo. Namwambia kila mtu ayua kwamba wazungu wako hivi. La, nayaeleza haya kwa sababu yaingia kwetu kidogo kidogo, pamoja na kwamba kimaneno twayakataa. Kila mmoja akwambia a'udhu billah, astaghfirullah, unaelewa? Lakini kidogo kidogo hii mitindo yote ninayoizungumza yaje kwenye maingiliano ya kitamaduni, na hii ndio ile ya kitamaduni, na nikawaambia yana athari kubwa kwa familia leo. Leo utakuja kufika wakati utakwenda kuingia kwenye familia kadhaa, kuna vijana si wa kisharia, lakini imeshazoeka na sharia imenena lazima alelewe na kupewa wirathi. Hayo tu ya watu ya vijana. Leo utakwenda kudirika, tumeweza kuathirika, pengine mmoja wetu amempenda mmoja wao, na imeshindikana katika mazingira yale, kumeamua kuishiwa katika nyumba, kesho kumezaliwa vijana, na tayari ziko hizi katika mazingira yetu, na tayari hizi za destroy familia, yani za destroy nguzo muhimu katika nguzo za hii jamii. Kwa hivyo msiaone haya ni mambo twayaangalia kama kwenye kioo cha TV kwamba yako Amerika, kama kuangalia mpira wa Manchester na nani na Arsenal, au yako wapi, yako Australia au yako Canada. La, haya yako milangoni, kutuingia katika toto za jamii yetu. Sasa hizi nukta nne, kuitazama familia kwa mtazamo wa pembe moja tu makosa kama Muislamu. Kuitazama familia kwamba ni baba na mama na vijana zao tu peke yao, imetufikisha hapa. Jamii yetu haina umoja, haina umoja, na twaenda kutafuta umoja mahala pengine. Hatutaki kurudi kwenye uhakika wa umoja ulipotea wapi. Juzi nimemsikia shekhe mmoja Nairobi, amenifurahisha sana, ingawa sitaki kunukuu maneno yake yote. Alipokuwa akizungumza hizi ikhtilafu za mwezi kwamba wengine hufunga mbele, wengine huchelewa, akaileta ile hoja watu wakamwambia, lakini ustadhi bwana, uoni tukifunga pamoja atakuwa na umoja? Akaijibu hoja hii, kana yao jamanini, mwaka mzima mmekosa umoja, mkupata mpaka siku ya kuandama mwezi. Mbona mwajidanganya? Ya watu kweli tukifunga pamoja tutakuwa tushakuwa wamoja sisi. Watu chuki ndani ya zifua, watu hawapendani, watu hutukiana, watu kutimbana. Hizi zitaondoshwa watu kwa mwezi na kwa siku moja. Kwani tuza shere sisi? Sasa utaona wakati tukienda kwenye sababu, tukikimbia sababu za kihakika, family leo. Angalia leo huu mwili, mimi si mtaalamu hivyo, tajaribu kuwaonesha na nyinyi pengine mwajua zaidi, mtaja zaidi. Mwauona huu mwili unavyoundika, waundika na zitu huitwa nini? Cells. Na zile cells ulizonazo katika mwili wako wewe, sijui ni maelfu, sijui ni mamilioni, sijui mama, lakini ni nyingi. Na mwanzo huja zikaungana, cells na cells zikaunda kitu, zikaunda mpaka ukaja ukapatikana nini? Mwili. Haitoki direct kutoka kwenye cell moja kuja kuunda mwili. Kuna stages za kuunda umoya. Umoya huanza ndani ya nyumba yenu, ukapanuka ukaingia katika ukoo wenu, ukapanuka ukaya katika mtaa wenu, ukapanuka ukaya katika kijiji chenu, ukapanuka ukaya katika mui wenu, ukapanuka ukaya katika kaunti yenu, ukapanuka ukaya katika nchi yenu. Sirukia umoya wa nchi mtaani hakuna umoya. Msikiti mmoja hakuna umoya, kila mmoja hamwamini imamu mwingine. Kisha yule ustadhi, taka hawa wabunge muwaweke chini, mmeshindwa kuwaweka maimamu wa mchao Mungu kuwasikizanisha, mtasikizanisha wabunge ambao wana interest, hawana mambo ya Mungu pale. Sio, umeelewa vizuri sana? Yaani yeye wanataka kuwekwa watu, kila mmoja yuo ametoka atokako, kuna interest zake, imelenga mahala ya kusimama.
Kisha watu hao wewe wataka kuwatolea, atakamwaleka ustadhi, mwatolee mawaidha, mwambie qala Allahu ta'ala wa'tasimu bihablillahi jamia. Jamaa watani kusimama 18, wa'tasimu, nyinyi kila siku fungua juma pia. Umeelewa vizuri sana. Nyinyi maimamu tuwate mambo ya nini? Ya wanasiasa, kuswali jamaa tu msikiti mmoja, kuswali juma moja. Madhahabi mangapi? Madhahabi yaliyokuwa hapo mangapi? Si matatu? Majuma mangapi? Tisia. Sasa nionyesha madhahabi ya kwa ingeingia akilini kwamba leo ndani ya amu tuna majuma mangapi? Matatu. Maakula kwamba la, mimi madhahabi yangu ni kadhaa, sendi kuswali juma lile, imani yangu tofauti. Maakuli ruhusa, na mimi si kwako. Maakuli jida tuwe na majuma mangapi? Matatu. Hadi si ntoka wapi? Sasa mtaka kupigana konsela we moya au yaweza juma kulifanya moya. Twendeni kwenye msingi wa ikhtilafu. Ndugu zangu Waislamu, nitakoma hapa. Kuna leo ndio siku aloaga dunia mwalimu wetu, wengi katika sisi wamesoma kwake, imamu ya kwa moyo kama nini, Al-Ustadh Muhammad Ali Al-Khatib, maarufu Ustadh Muhammad Ali Khatib, somesha madrasa Tunajaa kwa muda mrefu sana. Leo tarehe 3 Ramadhani ndio siku aloaga dunia. Napenda tu kuwaomba dakika 5-6 kabla ya kutoka, tukiongozwa na ustadhi tumsomee. Lakini kabla nataka dakika moja, kuna suala limekuya, sitaki kulichelewesha na ni fupi jawabu lake. Huyu anauliza, ustadhi, umenena kuwa elimu imeenda juu na maadili yameshuka chini. Juzi nilinena maneno haya. Sasa je, ikiwa kurudi maadili katika hali yake mpaka elimu ishuke chini, twaweza kuivunja elimu ili maadili yarudi juu? Mmemuelewa jamani? Kwa ufupi, ndugu yangu aliuliza suala hili kama ambao ametasawar hizi zitu ziwili ni pamba na moto. Kwa hiyo kikipanda kimoja lazima kingine, si hivyo. Bali hizi zitu ziwili ni marafiki, hakiwezi kupanda kimoja kisipande cha pili unless kimoja tumekifahamu makosa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja kujenga umma kwa zitu zingapi? Zitu zingapi jamani? Zitatu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Cha kwanza yatlu alaihim ayati, sio? Cha pili yuallimuhumul kitabata, cha tatu yuzakkihim. Hizo basi, na lazima zote zitatu. Mshikamane na Qur'ani, elimu, tazkia. Tazkia ndio nini? Ndio maadili. Kwa hivyo hakuna lazima, haiwezekani. Na elimu ikikosa maadili, Mungu ameifananisha na mbwa. Bal'am bin Ba'ura alikuwa mwanachuoni mkubwa mpaka akawa mitume henda kuchukua ushauri kwake. Alipofika elimu ile ikampatia ghururi, akatoka kwenye zipimo. Mwenyezi Mungu ndio ule aliyofananisha, akanena famathaluhu kamathali kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Ule ni Bal'am bin Ba'ura, alikuwa na elimu hana maadili. Na mwenye maadili asokuwa na elimu atakuwa ni saaluk, atakuwa jamii ya majuha. Umeelewa vizuri sana? Maana hizi vitu tunafahamikana sana. Mwenye zubda anenaye, wale wamesoma zamani madrasa, mwenye zubda anenaye, wa kullu man bighairi ilmin a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila anayefanya mambo bila ya kutegemea msingi wa elimu, amali zake zapigwa nazo za uso. Amaluhu marduda. Na ndio utaona ukuchu mwingi wa kidini tulionao ni kwa sababu ni dini ya uzuka, tumekwenda bila kusoma. Umeelewa vizuri sana? Leo ni ukuchu mwingi uliopo madini kila sampuli na kila mmoja kwa bia zake, ni kwa sababu ni dini zimekwenda bila ya nini? Ya elimu. Ni maadili bila ya nini? Ya elimu. Ndio imetupeka kwenye uzuka na ukuchu na mambo yasiyoeleweka, huturudisha nyuma badala ya kutupeka mbele. Ndio ule anena haifai kunywa soda ya Coca-Cola, Mike alitolea fatwa Ndio ukucha ambao hatutaki sisi katika ulimwengu. Sio, umeelewa vizuri sana. Yeye utoa fatwa ya kukuharamishia wewe nini? Kuna Coca-Cola, mike yaitumia yeye kutolea fatwa ya kuharamisha Coca-Cola imeundwa na huyo mwenye kampuni ya nani? Ya Coca-Cola. Hizi dini za ukuchu. Walhamdulillah rabbil